Tunatambua kweli Chama cha Wananchi CUF kimetoa msimamo vile vile na wenyewe kujitoa kwenye uchaguzi huu. Na leo katika kuita kikao hiki tumeita viongozi mbalimbali wa vyama ambavyo vimesusia uchaguzi huu. Wapo viongozi ambao hawako hapa lakini wako kwenye tamko kwa sababu walituma salamu ya kwamba wanaunga mkono jambo hili, ila wana sababu nyingine ambazo zimefanya wasiwepo hapa, kama ambavyo mnaona kwenye orodha kipo chama cha NCCR na Mageuzi vile vile katika orodha, lakini hawaonekani hapa. Naamini vile vile katika hatua mwafaka, iwapo Chama cha Wananchi CUF kitaona ipo haja ya kushiriki na viongozi wakaona ipo haja ya kushirikisha vyama vyote vingine ambavyo vimetoa msimamo kama huu, basi mtawaona vile vile katika hatua hiyo na wenyewe. Lakini katika hatua ya sasa tuliita vyama na vyama vilivyofika ni hivi ambavyo viko hapa mbele yetu. Na kama ambavyo mmeona na mmesikia kwenye tamko la viongozi, viongozi wamesema bayana kwamba vyama vyetu vinaendelea na mashauriano, na pindi mashauriano yatakapokamilika, na imesema bayana kwamba mashauriano haya yanahusu vile vile mashauriano na makundi mengine, yani nje ya vyama hivi na makundi mengine. Sasa vuguvugu hili la kudai tume huru, la kudai uchaguzi ufutwe, la kutekeleza yote haya viongozi ambayo wameeleza na hatua mbalimbali ambazo zitaelekeza umma, ni vuguvugu ambayo inahitaji kujumuisha makundi mengi zaidi. Kwa mashauriano ya viongozi yakiendelea yakikamilika na mashauriano ya makundi mengine, mtaelezwa vile vile vyama vingine na makundi mengine ambayo jambo hili la kutaka uchaguzi ufutwe lina maslahi kwa vyama vingi, kwa vya upinzani na makundi mengine ya kijamii, vina maslahi kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo vyama vyetu hivi vilivyoko kwenye ushirikiano vitashirikisha makundi yote kadiri ambavyo yatakuwa na utayari. Kwa ni vyema vile vile ukaenda kwa hoji wenzetu wa CUF kama wako na utayari wa kushiriki mchakato huu katika hatua zote, na sio CUF tu. Nendeni hata mkazihoji asasi za kiraia, taasisi mbalimbali. Tayari kumeshaonekana uvunjifu mkubwa wa kanuni na haki za kidemokrasia katika uchaguzi huu. Ni vyema kila ambaye yuko tayari kujitokeza ajitokeze hadharani, na ndio maana viongozi kwenye tamko hili wametoa mwito vile vile kwamba wametambua kuna baadhi ya viongozi wa dini wametoa kauli, kuna baadhi ya viongozi wa staff wametoa kauli, na vyama vimeomba vile vile yoyote mwingine ambaye anaona kwamba jambo hili linahitaji kauli yake aweze kutoa kauli na aweze kuchukua hatua ambazo zitawezesha haya ambayo vyama vimeomba, ikiwemo tume huru ya uchaguzi na uchaguzi kufutwa, yakatekelezwa, akafanya hivyo.
Ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini, na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua, na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.